Idara ya mifugo kwa ushirikiano na Benki ya Dunia imeanzisha mpango wa kuchanja mifugo katika kaunti 13 nchini dhidi ya magonjwa ya miguu na midomo pamoja na sokota kwa mbuzi na kondoo. Kwenye mpango huo, serikali inalenga kuchanja mbuzi na kondoo milioni 38 na ng'ombe milioni zaidi ya 7 ili kuboresha viwango vya nyama na kuvutia soko za mataifa. Hiyo ni afueni kwa wafugaji kuona watalazimika kulipia ada ya shilingi 3 kwa kila mfugo huku serikali ikilipia shilingi 10.
Hii ambaye inaitwa tunalipa pesa kidogo, ile ingine yote serikali inalipa. Kama leo tumeambiwa mbuzi moja sisi tunalipa shilingi 3, serikali inalipa shilingi 10, na tunakaribisha sana. Tunaona sasa the cost of vaccination ambaye tulikuwa juu zaidi, sasa imeenda chini zaidi.
Ile ukame sasa tumetoka, mbuzi yote imemalizika. Ukame iko lakini uko mgonjwa mwingine anasumbua, na leo serikali imesema hiyo mgonjwa tumeleta dawa yake na mnatoa kidogo, na serikali wengi imechukua ile kubwa inatusumbua sisi, na ile serikali imetuletea, tunashukuru, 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 tunashukuru kila mara, na tunatibu hiyo mifugo yetu.
We expect that our livestock by the end of this year, we are starting this program in November, so by next November we expect all our livestock to be vaccinated, the small stock against PPR, and for the cattle to be vaccinated against foot and mouth diseases. The control of these diseases, vaccine preventable diseases, are very important because by controlling these diseases, it enables us to access international markets, and our livestock will be marketed and get better foreign exchange.